Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea, na tutakuwa tunazama kuona kile ambacho katiba inasema. Ni wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliweza kugonjeka na kukosa kuhudhuria vikao maalum vya seneti mchana wa leo siku ya Alhamisi, kulingana na ripoti ambayo imetolewa na wakili ambaye alikuwa anawakilisha Rigathi Gachagua katika bunge la kitaifa, Paul Muite, amethibitisha kwamba Rigathi Gachagua amepimwa na ugonjwa ambao anaugua umepatikana, anaendelea kutibiwa. Ni ugonjwa upi ambao Rigathi Gachagua amepatikana nao na ni hospitali gani ako? Naenda kukujibu hayo yote. Kabla niendelee, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba ukaweze kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu. Kulingana na ripoti ya Paul Muite ambaye ni wakili anawakilisha ama anaongoza kikosi cha mawakili 20 ambao wanamtetea Rigathi Gachagua katika bunge ama katika mswada ule ambao ulifikishwa katika bunge la kitaifa na mswada ambao unaendelea kujadiliwa katika bunge la seneti. Paul Muite amesema ya kwamba baada ya Gachagua kusikia vibaya na kugonjeka, aliweza kupelekwa moja kwa moja hadi hospitali ya Karen ambapo anaendelea kupokea matibabu. Kufikia sasa, kulingana na ripoti ya daktari ambaye aliweza kuwasiliana na wakili Paul Muite, amesema Rigathi Gachagua alipimwa na akapatikana na ugonjwa kwa jina intense chest pain, yani kwa Kiswahili ni maumivu makali ya kifua, ndio yaliweza kusababisha Rigathi Gachagua kugonjeka na anaendelea kutibiwa. Na vile sasa nataka tuangalie kwa undani, tuwe na mtazamo mwingine tofauti. Baada ya haya kufanyika, tuchanganue, tufanye uchanganuzi ni kipi katiba inasema. Kulingana na katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya, ikiwa mswada wa kumng'atua mamlakani kiongozi kama huyu Rigathi Gachagua, mswada huu unastahili kushughulikiwa chini ya siku 10 kukamilika ili conclusion ipatikane na suluhu halisi. Sasa vile Rigathi Gachagua aligonjeka, kupitia wakili aliomba nafasi ya siku 4 ili akaweze kupata nafuu, kisha baadaye atakuja kwa seneti kujitetea. Lakini baada ya spika kuomba ombi hilo likaweze kupitishwa na maseneta, wakakataa. Lakini katiba inasema jambo kama hili, mswada kama huu unastahili kushughulikiwa chini ya siku 10 kukamilika. Kumaanisha tangu mswada huu uwasilishwe katika bunge la seneti kufikia sasa ni siku 8 zimepita. Kumaanisha kufika siku ya Jumamosi shughuli zote za kumtoa afisini ama asalia afisini kupitia upigaji wa kura ungekamilika siku ya Jumamosi, lakini maseneta walikataa. Ni kwa sababu wanataka kumalizana na hii shughuli leo siku ya Alhamisi. Sasa vile walikataa, inalazimisha maseneta kuendelea na mchakato kuzungumzia mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, kumaanisha hakupewa nafasi ile ya kuongezewa hata siku moja, maana maseneta walikataa. Wangekubali siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi ndio mchakato huu Ungejadiliwa katika bunge la Seneti. Wakili James Orengo ambaye anaongoza kikosi cha mawakili wa bunge la kitaifa aliweza kusimama katika bunge la Seneti na kusema kwamba vile inaonekana hatuna ushahidi wa kutosha kwamba Rigathi Gachagua ni mgonjwa. Wakati alikuwa katika bunge la Seneti asubuhi alikuwa sawa. Hawakuona gari ya ambulance ikikuja kumchukua hospitali, kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea na hakijulikani. Jambo ambalo lilisababisha maseneta kuamua washughulikie jambo hilo leo siku ya Alhamisi na kukamilika. Baada ya uamuzi huo, kikosi cha mawakili wa Rigathi Gachagua waliweza kuondoka katika bunge la Seneti, wakajiondoa, wakatoka kule huku wakisema haiwezekani kusalia katika bunge la Seneti. Na kulingana na katiba ndio walifanya vizuri, kwa sababu hakuna vile wanaweza mwakilisha mteja wao mwenye angekuwa katika Seneti ili kujitetea kibinafsi na hayupo. Kulingana na katiba ile wa Kenya tulipitisha. Sasa mawakili hao wangejiondoa vile walifanya. Ndio maana wakajiondoa, kwa sababu hawawezi kuendelea kuwa katika Seneti na mteja wao hayuko katika bunge la Seneti. Kufikia sasa tutasubiri tuone mbivu na mbichi, lakini Rigathi Gachagua anaendelea kupokea matibabu na baada ya kupatikana na ugonjwa wa maumivu makali ya kifua. Lakini kwa kusema ukweli, sometimes ingawa maseneta walikuwa na nia ya kukamilisha jambo hili leo, sometimes as a human being we need to be human. Maana ugonjwa haupishi hodi kuingia. Unaweza amuka leo uko sawa, ikifika saa 4 asubuhi ama mchana upatikane na ugonjwa ama ugonjeke. Vile wameamua kushughulikia jambo hili, huku wengi wakisema vile wameona kile ambacho unapanda katika dunia hii kuna malipo. Malipo ni hapa hapa duniani. Vile wameamua, tutasubiri tuone. Hata upigaji wa kura utafanyika. Nitarudi hapa katika platform hii ili kuwaeleza yale ambayo yanaendelea katika bunge la Seneti, kwa sababu naona shahidi anaendelea kutoa ushahidi wake, ambaye anatoa ushahidi wa bunge la kitaifa dhidi ya Rigathi Gachagua. Mpenzi mtazamaji, niko hapa ili kuendelea kukufahamisha, but vile inaonekana Rigathi Gachagua huenda aondolewe afisini siku ya Alhamisi leo, na huenda vile ninaona yule ambaye amekuwa proposed ndio hatujui akaweze kutangazwa mwenye atachukua nafasi yake ya kuwa naibu rais baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa siku ya leo. Vile inaonekana baadaye hapo kesho, maana tuko na kikao maalum katika bunge la kitaifa, jina hilo huenda liwasilishwe katika bunge la kitaifa na kujadiliwa, maana tuko na special sitting katika bunge la kitaifa siku ya Ijumaa tarehe 18. Let's meet in the next video. If you have not subscribed, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Hit on it once you are done. Remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications automatically on your phone, because YouTube channel will notify you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.